Mwanaume anapenda mwanamke mwenye uwezo, lakini huchukia mke mwenye uwezo.
Mke mwenye uwezo. Yeah.
Sijaelewa. Unawezaje ukapenda mwanamke mwenye uwezo, huyu huyu ndo mimi Irene, alafu ukachukia tena mke mwenye uwezo?
Yeah. Yeah. Mke. It was very, very interesting.
Mm.
Wanaume kwa kawaida huwa tuna admire watu wenye uwezo kuliko sisi. Yaani unajua, kwa mfano mimi hapa hata mtu ninayemfuatilia ili anifundishe lazima niwe na uhakika amenizidi elimu, amenizidi akili, amenizidi pesa. We admire people who have got abilities. Sisi tunamjaji mtu kwa ability zaidi.
Mm. Mm.
Sisi ndio wanaume tulivyo. Kwa nikikutana na wewe Irene, ni mzuri, una shepu, una cheo, una sauti nzuri, unaimba vizuri, ni maarufu.
Mm. Mm.
For as long ni mwanamke, nitakuadmire, nitakupenda, nitakushawishi, nitataka kuwa na wewe.
Mm.
Ila nikikuoa ukawa mke, huo huo uwezo wako utakugeuka, utaanza kukuumiza.
Mm. Mm.
Nini kinatokea? Kinachotokea ni kwamba nilisema mwanaume anaoa ili kwamba ajisikie yeye ni kidume.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo uwezo wako ukianza kuthreat, ukianza kutishia nafasi yake kama mume ndani ya nyumba, anaanza kupambana na uwezo wako. Na anapopambana na uwezo wako, unaweza ukahisi ana ugomvi na wewe.
Mm.
Hana ugomvi na wewe, ana ugomvi na cheo chako, ana ugomvi na uzuri wako. Kwa nini wewe unaletea uzuri mpaka ndani? Unaletea hiyo shepu mpaka ndani, unaletea akili zako mpaka ndani, unaletea cheo mpaka ndani.
Mm. Ndio maana okay.
Kwa hiyo unajikuta anaanza kupambana na hizo achievement zako. Kwa nini zina threat nafasi yake kama mume kwenye nyumba?
Kama mume. Ah. Kwa hiyo sasa wanawake tufanyeje?
You see that?
Kwa sababu tuko kwenye ulimwengu sasa hivi, a woman is empowered, powerful.
Women, the future is female. The future is female.
Yes.
I like that.
Hiyo haiwezi kukwepeka.
Haiwezi kukwepeka, na huwa napenda kuwashauri wanaume kwamba we guys, we need to get ready for it. Lazima tujitahidi kuielewa, lakini hey, trust me, you cannot fight against nature. Ipo hivi, mwanaume anapenda hivi. We nenda kule nje, kawaonyeshe akili zako, kawaonyeshe uzuri wako, kawaonyeshe cheo chako, kawaonyeshe pesa zako kule nje. Ukifika kwenye geti la nyumbani, toa uzuri, shepu, pesa, cheo, hadhi, weka kwenye pochi.
Mvua.
Ukiingia ndani ya nyumba, let him be a man. Wewe ndio kidume, wewe ndio mwamba, wewe ndio kubwa la maadui. Yaani bila wewe mimi, yani bila wewe mjini siishi hapa. Yaani wewe, angalia kitu kimoja, wanaume huwa wanatekwa mioyo sana na wanawake ambao wanajibebisha, wanajidekeza, wadhaifu, wanyonge, wanaojifanya hawawezi chochote. Ndio wanawa control wanaume. You know why? Kwa sababu tunapenda kujisikia vidume. Kwa najikuta mahali pekee ninapopaogopa ni nyumbani kwangu, kwa sababu nyumbani kwangu mke wangu ni kama nanilii.
Mwanaume mwenzio.
Sio mwanaume, si bora angekuwa mwanaume kama nanilii afisa upelelezi Central pale. Yaani nikifika tu, ulikuwa wapi? Kwa nini? Ilikuwa na wanawake siku hizi wana maswali magumu.
Hatunayo sana.
Na wanaume siku hizi wanaogopa kwenda nyumbani kwao. Ndio maana wanajaa sana kwenye mipira huko, kwenye baa. Umeona? Kwa sababu kiukweli anapiga hesabu, nikienda sasa hivi yule mwanamke itakuwa ni mtafutano. Kwa kimsingi wanawake nataka muelewe, wanaume hawana ugomvi na ninyi na wala hawana ugomvi na mafanikio yenu. Ila wana ugomvi na the fact ya kwamba mafanikio yanamfanya anashindwa kujiona mwanaume. Ni kazi hiki kwa mwanamke yote anayenisikiliza. Mwanaume anapokuwa hahitaji akili zako, unajitesa bure. Hahitaji akili zako. Akili zako wewe tumia kazini, kwenye biashara. Mwanaume anahitaji kiumbe kimoja kinachoweza kitakachokuwa kinamsifia tu.
Wacha. Kumbe wanaume mnapenda kusifiwa pia.
Masifa, sio kusifiwa, tunapenda masifa. That's the difference. Nyie mnapenda kusifiwa, sisi tunapenda masifa.
Masifa ndo.
Tofauti yake ipo hapa. Wewe Irene unaweza ukapendeza, ukasubiri niwaambiwe Irene umependeza.
Mm.
Mimi nataka kwanza unisifu ndio nikapendeza.
Ah.
Yeah, ndio maana ya masifa.
Hivi unajua ukifanya hivi unaweza ukapendeza.
Yani sio yani kuna rangi fulani ukivaaga, kuna suti fulani mume wangu ukivaa, hatari, hatari. Naenda. Wewe Irene unaweza ukaingia Google wapi uka download recipe ukatengeneza chakula kizuri, afu kabla pale mezani ukaanza kumwangalia mwanaume wako, unasubiri akwambie mke wangu chakula kitamu. Mimi nataka uniambie hivi, mume wangu ukipikaga msosi,
Mm.
yani waga mpaka kisogoni utamu, ndio natoka naenda kupika. Dada. Najiona mwamba huyo hapo.
Ah, kumbe hiyo ndo tofauti.
Mwamba anaenda kupika.
Kwa sababu umemjaza ujinga. Kwa hiyo sisi wanaume huwa hatutakagi ule ujuaji wenu na akili zenu, mnajitesaga bure. We ukija jibebishe, msifu, mjaze upepo.
Kwa hiyo hatupaswi kuwasifia wanaume kama tunavyosifia wanawake.
Mwamba wewe.
Kama tunavyosifiana yani.
Sisi hatutaki hizo. Sisi hatupendi kwamba nimekufanyia mema, nimekutendea mema ndio unanisifu.
Nyie mnapenda masifa yani.
Au najisikia vibaya kwamba mume wangu asante sana kwa kutuhudumia ndani ya nyumba. Hiyo I feel bad like, sasa mimi sinafanya. Mimi nataka uniambie mwamba, yani hela yako huwa ni tamu sana. Yani nikilaga hela yako basi ndio naanza kuzihesabu nini hela nakupa. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunapenda masifa. Na yale masifa yana boost manhood yake. Kwa hiyo inamfanya anaanza kuexplode na kufanya vitu vikubwa sana.